Jambo katika ujuzi unaotakiwa. Haya ni mambo mawili muhimu sana. Tambua uwezo ulionao, yani tambua rasilimali ulizonazo, ujue mtaji ulionao, lakini upande wa pili usiruhusu udhaifu wako kukuziwia kuyaendea maendeleo yako. Usiruhusu udhaifu wako kuziwia ukawa kikwazo cha wewe kufikia kwenye maendeleo. Miongoni mwa mambo ambayo tunayaita udhaifu ulionao ni woga, aibu, ujinga, uvivu, ubuge. Hayo yote na mfano wa haya ni mambo ambayo tunayaita udhaifu ambayo hayatakiwi mwanadamu awe nayo. Na kama nilivyosema, miongoni mwa udhaifu, kuna mtu ana woga wa kusemwa. Anaweza kuambiwa jambo dogo la mtaani, basi jambo hilo likamuingia kichwani na akashindwa kufanya jambo la namna yote. Kuna mtu anaambia tu, bwana we mjinga sana, we hujui kitu, we mtu wa kuja tu, we sifala tu. Maneno haya yanaingia kichwani mwake, yanamuathiri na kuziwia yeye kujituma katika maendeleo. Mambo haya yanaingilia mitaji aliyonayo. Maneno haya yanaambiwa yanaingilia elimu aliyonayo, ina seize, haifanyi kazi sawa sawa. Maneno haya yanaingilia afya njema aliyonayo, ina seize, haifanyi kazi sawa sawa. Maneno haya yanaingilia afya aliyonayo, ujuzi alionayo sawa sawa, umaarufu alionao. Maneno haya madogo madogo yanaingia, yanamfanya asizi kufanya kazi za muhimu zinazotakiwa. Lakini maneno haya yanaongezeka katika orodha ya udhaifu wake. Maana yake anakuwa mwoga sasa kujitokeza kwenye jambo lolote. Hapa Imamu Shaarawi ndio alituambia hivi, la tahzan ala shakhsin, usihuzunike mwanaharakati kwa mtu yoyote, lam ya'rifu qimataka, asiyejua thamani yako. Mtu hakujui, usipate tabu na asiyejua thamani yako. Kwa sababu gani? Al-a'ma, mtu kipofu, lau lamisa aljauharatan, hata kama ataambiwa papasa tanzanite kwa mikono yake, la dhannuhu alhijaratan, atadhani sayadhunnuhu alhijarata, ataona haya ni mawe tu. Tanzanite haitabadilika kwa sababu kipofu kapapasa kaona mawe ya kawaida. Thamani ya tanzanite itabaki kuwa pale pale. Mtu kukwambia we mjinga, thamani yako haitabadilika kwa neno lake kukwambia mjinga. We mtu wa kuja tu, thamani yako haitabadilika kwa wewe kuambiwa mtu wa kuja. Ni wewe unatakiwa kujikagua, mimi natakiwa kufanya jambo gani? Ninaliweza jambo hilo au siliwezi? Ukibaini huliwezi, Qur'ani ina ushauri inakwambia fasalu ahla dhikri, muulize anayelijua jambo hilo wakwambie. Na ndio maana wanachuoni wakasema ma farratna fil kitabi min shay'in, kwamba Qur'ani inasema hatukuacha jambo lolote katika Qur'ani. Ni kweli, hakuna jambo lililoachwa katika Qur'ani, bila ya kujali yako mambo kadhaa hayana jina katika Qur'ani, lakini hakuna jambo lililoachwa katika Qur'ani, kwa sababu Qur'ani inamfundisha Muislamu, inamfundisha muumini, ikiwa umetokewa na jambo usilolijua, fala takfu ma laisa laka bihi ilmu, usifanye kazi ya kulishughulikia jambo usilolijua. Sasa Mungu nifanyeje? Fasalu ahla dhikri, waulize kwanza wanaolijua jambo hilo. In kuntum la ta'lamun, ikiwa ninyi hamjui, waulizeni wanaolijua jambo hilo, kisha utalifanya kwa njia nyepesi kabisa. Kitu gani kimebaki katika Qur'ani hakijaelezwa? Hata kile ambacho hakijadina, misingi ya Qur'ani inatueleza ya namna ya kulifikia. Na ndio maana wanachuoni wakasema hivi, mwanachuoni wa kweli sio yule anayejua kila kitu duniani, sio mwanachuoni wa kweli. Mwanachuoni wa kweli ni yule anayejua ninachokihitaji wapi nitakipata. Huyo ndio mwanachuoni. Sio lazima ajue kila kitu, lakini anachokihitaji wapi atakipata. Na miongoni mwa njia nyepesi ya kupata unachokihitaji ni kuuliza. Basi tatizo linakuwa dogo, limeondoka. Usijipe shida ya kulala usiku macho kwa sababu tu majohe upajui. Uliza tu, bwana, tatizo liko wapi? Na atakaye kuona mshamba Dar es Salaam hujui hata majohe, hili litabaki kuwa tatizo lako, lakini tatizo la kupajua majohe litaondoka na shida yako itakidhiwa bila ya tatizo la namna yoyote. Ridhia namna ulivyo sasa hivi. Kuna tatizo la mtu kujiona mimi sifai. Hapana. Kanuni ya harakati inakutaka ridhia hivyo ulivyo. Ukiridhia, maana yake utakubali mtaji na rasilimali niliyonayo ndio hii. Utatumia rasilimali hiyo kuwa ndiyo chanzo cha kupiga hatua mbele. Ukiridhia na kukubali sina elimu, na ukaridhika ni kweli sina elimu, ruhusa ya mwili wako itaruhusu na akili yako itakubali, nitakapokwenda kuuliza kwa mtu sina makosa.